بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo Dhulqaada 11 mwaka 1441 Hijria, sawa na tarehe 2 Julai mwaka 2020 Miladia. Tunaendelea na kuelezea sampuli za wanaume. Jana tulielezea sampuli mbili za wanaume, ambapo mmojawapo ni yule mwenye kumdharau mke wake, anamdharau mke wake mbele ya watoto wake, au kumdharau mke wake mbele ya jamaa zake mume, au mbele ya jamaa zake mke. Hili jambo halifai kwa mume. Pia tukaelezea mwingine, mwanamume wa 10, yule mwenye kumzuia mke wake kutafuta ilmu ya kisheria ambayo ni wajibu kwake. Huyu pia ni katika sampuli za wanaume bakhili, mtu bakhili, mwanamume bakhili ambaye hawezi kumpa chochote mke wake kwa ajili ya kutafuta ilmu, na pia ni bakhili, hampi chakula vizuri mke wake na watoto wake. Leo arrajulu thani ashar, mwanamume wa 12, aljafi fi jimaihi, ni yule mgumu wa moyo katika kitendo chake cha ndoa. Aljafi fi jimaihi ay alladhi yati ahlahu kalbahima, ni yule anayemuingilia mke wake kama mnyama. Yakhshaha min ghairi muqaddimatin liljimaa, anamwingilia bila tangulizi za kile kitendo cha ndoa. Huyu ndio aljafi fi jimaihi alladhi yati ahlahu kalbahima, yule anayemuingilia mke wake kama mnyama. Yataghashaha min ghairi muqaddimatin liljimaa, anamwingilia mke wake bila tangulizi na vile vitangulizi vya kitendo kile cha ndoa. Yaqulu Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma, min aljafai an yujamia ahlahu la yulaibuha qabla aljima, ni katika ugumu wa moyo mwanamume kumjamii ahli yake na hachezi chezi naye kabla ya kitendo kile cha ndoa. Hii ni katika jafaa, ni katika ugumu wa moyo. Wayaqulu Ibn al-Qayyim fi Zad, wa mimma yanbaghi taqdimuhu ala aljimaa, na katika mambo ambayo inatakiwa kuyatanguliza kuliko kile kitendo cha ndoa, mulaabatul mar'a, ni kucheza na mwanamke, ni kucheza naye mwanamke, wa takbiluha, na kumshumu, wa masu lisaniha, na kumumucha ule ulimi wake. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yulaibu ahlahu wa yuqabbiluha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheza cheza na ahli yake, wa yuqabbiluha, na kumshumu mke wake. Warawa Abu Dauda fi sunanihi annahu sallallahu alayhi wasallam kana yuqabbilu Aisha wa yamussu lisanaha. Hadithi hii ni dhaifu, ameipokea Abu Daud katika suna yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimshumu mama Aisha na kumumucha ulimi wake. Hadithi hii ni dhaifu, si sahihi. Sheikh Al-Albani dha'afahu. Akhrajahu Abu Daud an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yuqabbiluha wa huwa sa'im wa yamussu lisanaha wa dha'afahu al-Albani fi dha'if Abi Daud. Hadithi hii imedhoofisha Sheikh Al-Albani katika Dhaif Abi Daud. ويذكر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المواقعة قبل الملاعبة. Hii pia ni hadithi dhaifu, hadithi ya Jabir ibn Abdullah Radhiyallahu anhuma kwamba amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alikataza kujamii kabla ya kucheza cheza na mke. Hii pia ni hadithi dhaifu. Wa amma hadithu masi lisan, na ama hadithi ile ya kumumucha ulimi, fahuwa hadithun dhaifun, hii ni hadithi dhaif. Dhaafahu Sheikh Al-Albani, dhaafahu Sheikh Al-Albani rahimahullah, ameidhoofisha Sheikh Al-Albani rahimahullah hadithi ya Mtume kwamba alikuwa akimumucha ulimi wa Mama Aisha radhiallahu anha kama anavyomumucha barafu. Hii ni hadithi dhaifu, na nilimsikia daia mmoja kule Tanzania akihimiza watu, akihimiza wanaume, akihimiza wanawake wafanye hivyo bila kujua kwamba hadithi hii ni dhaifu. Anahimiza watu wafanye hivyo, wamumuchane ndimi zao, kumbe ni hadithi dhaifu, yeye mwenyewe hajui. Kwa hiyo kama anisikia dai ya huyo afanye tarajo, aelezee kwamba ile ni hadithi dhaifu. Hadithi ya kwamba Mtume SAW sallam alimumucha ulimi wa Mama Aisha radhiallahu anha ni hadithi dhaif, dhaafahu Sheikh Al-Albani rahimahullah fi dhaifi Abi Daud. Ndio sema wa amma hadithu massi lisani fahuwa hadithun dhaif, ama hadithi ya kumumucha ulimi hii ni hadithi dhaif, dhaafahu Sheikh Al-Albani rahimahullah, ameidhoofisha Sheikh Al-Albani rahimahullah. Wa hadithu Jabir fi nahi hadha la yasihu, na hadithi ya Jabir katika makatazo ile inayokataza kujamii kabla ya kucheza cheza na mke, hiyo pia la yasihu, hadithi hiyo haisihi. Walakin la yani anna dhalika mamnu'un shar'an, lakini hii haimaanishi kwamba jambo hilo limekatazwa kisheria la kucheza cheza na mwanamke. Bal huwa listimta'u almubah, bali ni starehe inayohalalishwa, ma lam ya'ti nahi, muda wa kutofanya makatazo. Lakini ni starehe inayohalalishwa kucheza cheza na mwanamke. Hii ni katika starehe zinazohalalishwa, ni halali mume kucheza cheza na mke wake, sio haramu. Lakini tunasema hadithi hii ya Jabir inayosema naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anil muwaqa'ati qabla almulaaba, Mtume sallam amekataza kujamii kabla ya kucheza cheza na mke. Hii hadithi la yasihu, hadithi hii ni dhaifu. Nasema wa hadithu Jabir radhiyallahu anhu qala al-Albani fi dha'if al-Jami' mawdu'. Sheikh al-Albani anasema hadithi hii ni mawdhu', mbali ya udhaifu ni mawdhu'. Walakin la yani anna dhalika mamnu'un shar'an, lakini haimaanishi kwamba hilo la kucheza cheza na mke linakatazwa kisheria. Bal huwa listimta'u almubah, bali ni starehe yenye kuhalalishwa, ma lam ya'ti nahya, muda wa kutofanya makatazo. Wa hadha min alistimta'i almubahi alladhi yuthiru algharizata baina az-zawjayn wa hadha matlub, na hii ni katika starehe inayohalalishwa, ni starehe ya halali ambayo inasababisha ile hamu, inasababisha alghariza baina az-zawjayn, baina ya mume na mke. Hii ni starehe ambayo inahalalishwa, ambayo inaharikisha na kusababisha yale matamanio baina ya mume na mke. Wa hadha matlubun, na jambo hili ni matlubun, lenye kutakiwa. Arrajulu thalitha ashar, mwanamume wa 13, almubaghitu, ni yule mwenye kumjia ghafla mke wake. Arrajulu thalitha ashar, mwanamume wa 13, almubaghitu ni yule mume mwenye kumfanyia ghafla mke wake. Alladhi yaqdumu min as-safari ala ahlihi laylan baghta, yule anayefika kutoka safarini, anayefika kwa mke wake usiku, baghtatan, kwa ghafla, min ghairi an yush'irahum biqudumihi, bila kuwafahamisha kufika kwake. Mwanamume anayetoka safarini anaingia usiku nyumbani kwake kwa ghafla bila kumfahamisha au bila kuwafahamisha hao ahli zake na wake zake.
Huyo ndio almubaghitu. Lianna dhalika alfi'la la tastahibuhu zawja, sababu kitendo hicho mke hakipendi. Lianna dhalika alfi'la la tastahibuhu zawja, sababu kitendo hicho cha kumjia ghafla yule mke hakipendi. Fahiya tuhibbu an tastaqbila zawjaha fi ahsani halin wa fi ajmali mandhar, mke anapenda ampokee mke wake katika hali nzuri na katika mandhari na sura nzuri, wa fi abha hulla, na katika vazi zuri sana, mimma yab'athu almahabbata washauqa bainahuma, mambo ambayo yanasababisha mapenzi na kuwa na shauku baina yao. Lakini ile kumjia ghafla, hakuna mke yoyote anayependezwa na jambo hilo. Kwa yule anayemjia mke wake ghafla tena usiku, huo ndo almubaghitu, mwenye kumfanyia ghafla mke wake, ambapo mke hapendi jambo hilo. Wala turidu an yara minha zawjuha ma tastaifu nafsuhu minha, na hataki yule mke an yara minha zawjuha, mume wake kumuona, ma tastaifu nafsuhu minha, jambo ambalo nafsi yake inakuwa inalichukia. Hakuna mume anayependa mke wake awe katika hali mbaya, hali ya uchafu uchafu, hali ambayo bila kujitayarisha. Hakuna mume anayependa hivyo. Kwa yule anayemjia mke wake ghafla, yule mke hajajitayarisha, mke hajampambia hili jambo, mume mwenyewe hapendi kumuona mke wake katika hali hiyo. Kwa nini anamjia ghafla bila kumfahamisha? Waqad raa dhalika ash-shari'u al-hakim, Mtume al-Hakim ameliangalia jambo hilo na kulichunguza jambo hilo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, idha qadima ahadukum laylan fala ya'tiyanna ahlahu turuqan hatta tastahidda almughiba wa tamtashita ash-sha'itha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha qadima ahadukum laylan, akifika mmoja wenu usiku, akifika mmoja wenu usiku nyumbani kwake, fala yatiyanna, akifika pale katika mji wake, fala yatiyanna ahlahu turuqa, asimwendee ahli yake hali ya kumgongea usiku, hali ya kumgongea usiku, asiingie nyumbani kwake usiku, hatta tastahidda almughiba, mpaka aondoshe ajisafishe yule ambaye mume wake alikuwa mbali naye, watamtashita shaitha, na achane nywele zake yule mwanamke ambaye nywele zake hazijachanwa. Alhaditha akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo jambo la kuingia usiku ghafla mtu kwa mke wake ni jambo limekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hadhihi min alhuquqi almahjura tujaha az-zawja, hii ni katika haki hii ni katika haki zilizogurwa mbele za mke. Wanaume wengi wanaziwacha haki hizi. Moja katika haki hizo za mke ni hii. Wa hadhihi min alhuquqi almahjura tujaha az-zawja, hii ni katika haki zilizowachwa katika haki za mke, yani kwa upande wa mke. Yaqulu Sheikh al-Albani rahimahullah fi hadha al-hadithi adabun rafi'un. Sheikh al-Albani rahimahullah anasema katika hadithi hii kuna adabu ya juu, akhalla bihi jamaahirul azwaji illa ma shaa Allah. Adabu hii wameiwacha kundi la wanaume isipokuwa anaotaka Allah. Wanaume wengi wamewacha adabu hii. Fahum yubaghituna zawjatihim idha raja'u min safarihim laila, wanaume hao wanawaingilia wake zao ghafla wanaporudi kutoka safari zao usiku. Yubaghituna zawjatihim idha raja'u min safarihim laila, wanawajia ghafla wake zao wakisharudi kutoka katika safari zao usiku, duna ayi ikhbarin sabiq, bila kuelezea, yani bila kuwapa habari kulikotangulia. Walikuwa almafrudhu wawafahamishe kwamba mimi nitaingia usiku, nitaingia saa 2 usiku, saa 3, saa 8, amfahamishe.
Faalaihim an yataadabu bihadha aladabi arrafi, kwa ni lazima kwa wanaume wafuate adabu hii tukufu, bi an yukhbiru zawjatihim bimajiihim laylan, kwa kuwafahamisha wake zao kuja kwao usiku, baada al-isha, baada ya isha, biwasitati ma, kwa wasita wa kitu chochote, wawafahamishe kwa wasita na kupitia kitu chochote, kashakhsin yasbiquhum ila albaladi, kama mtu anayewatangulia kufika kwenye huo mji, wampe taarifa hiyo kwamba nenda katoe taarifa nyumbani kwamba mimi nakuja usiku, au bilhatif, au kwa simu, Na sasa hivi kuna simu, kwa hiyo hakuna udhuru wa mtu mwanamume kutomjulisha ahali yake, sababu simu sasa hivi ni nyingi, ni mara moja tu, dakika moja kumpigia na kumwambia nitaingia hapo saa 3 za usiku, saa 8, saa 9, ili mke ajitayarishe. Wallahu waliyu tawfiq. Wa fi hadha alhadithi qultu fi hadha alhadithi dalilun ala annahu yahsunu at-ta'anni lilqadimi ala ahlihi hatta yash'uru biqudumihi qabla wusulihi bizaman yattasi'u lima dhukir. Asema Abu Furihan, asema qultu, hadithi hii ni dalili ya kwamba ni vizuri kufanya utulivu kwa yule mwenye kufika kwa ahli yake, afanye utulivu, asifanye haraka, hata yashuru biqudumi, mpaka ahli zake wajue kufika kwake, kabla usulihi, wajue hivyo kabla ya kufika kwake huyo mume, bizamanin yattasi'u lima dhukir, kwa muda ambao unakunduka kwa hayo yaliyotajwa, muda mrefu ambao utadiriki hayo yaliyotajwa, min tahsini hayati man ghaba anhunna azwajuhunna, ambao ni kujitayarisha na kujipamba au kuzifanya nzuri haya hali za wale ambao waume zao walikuwa mbali, wajitayarishe muda ambao wanaweza wakajitayarisha wale ambao wanawake ambao waume wao walikuwa mbali, minalimtishati, kuchana nyele, wa izalati shari bil musa, na kuondosha zile nyele zinazotakiwa ziondoshwe kwa kijembe mathalan, kwa mfano, min almahallat allati yahsunu izalatuhu minha, katika zile sehemu ambazo ni vizuri kuziondosha nyele hizo katika sehemu hizo. Wadhalika lialla yahjuma ala ahlihi wa hum fi hayatin ghairi munasiba, na hayo ni ili yule mume asije akamvamia ahli yake au asije akawavamia ahli zake na hali wao katika sifa ambayo si munasiba, asije akawavamia akawaingilia ghafla na hao wake zake ahli zake wako katika sifa ambayo sio nzuri, si yenye kunasibiana na kupokea hao waume zao. Huyo ni almubaghit. Arrajulu rabi'a ashar, mwanamume wa 14 ambaye ndiye wa mwisho huyu katika sampuli za wanaume. Arrajulu rabi'a ashar, mwanamume huyu wa 14, almutaali ala zawjatihi, ni yule mwenye kujifanya mkubwa kwa mke wake. Almutaali ala zawjatihi, mwenye kujifanya mkubwa na mwenye kumfanyia kibri mke wake. Arrajulu rabi' ashar, mwanamume wa 14, almutaali ala zawjatihi, ni mwanamume mwenye kumfanyia kibri mke wake. Allati tatazayyanu lahu zawjuhu fi khalwatihima bima tara annaha taqarru aina zawjiha bihi, mwanamke ambaye anampambia mke wake katika faragha zao mapambo ambayo yule mke anaona kwamba yatafurahisha macho ya mume wake. Mke anampambia mume wake katika faragha zao, yani chumbani kwake, kwa mapambo ambayo yule mke anaona yatafurahisha macho ya mume wake, min zinatin, mapambo, wa husni mandharin, na mandhari nzuri, sura nzuri, sawaun fil libas, sawa katika mavazi, au fi naum, au katika kulala, au ma shabaha dhalik, au yanayofanana na hayo. Wa min adawati zina, adawati lizina, ala zile za zina. Fatufajau zawjatu birafdhi dhalika min zawjiha, fatufajau zawjatu birafdhi dhalika min zawjiha, yule mke anafanyiwa ile surprise ya kukataliwa mapambo yake. Badala ya kufurahi yule mke anakataa mapambo yake kwa mke wake huyo aliyekaa na kujitayarisha nusu saa nzima, saa moja nzima, anajipamba kwa ajili ya mume wake. Yule mume akija anamfanyia kibri na kukataa mapambo hayo aliyopambiwa. Bal wa ba'dhum balaghana annahu yasifuha bi annaha kasuwaihibat, ay kasuwaihibati lahwi as-saqitat allati yushahadna fi shashat. Bali baadhi yao wanaume hao imetufikia kwamba wanamsifu mke wake, baadhi yao wanawasifu wake zao ni kama wasichana wale wapuuzi, wale wasichana wa kihuni ambao wanaonekana katika screen za TV. Wasichana wale wa kihuni wanaonekana katika ma TV na kucheza cheza. Mwanamume anamsifu mke wake na kumkashifu mke wake na kumfananisha na wasichana hao wa kihuni wanaojitokeza katika ma TV. Fahadha kalamun batilun min mithli haulai rijal, haya ni maneno ya batil kwa mfano wa wanaume hawa. Mume anatakiwa amsifu mke wake, mume anatakiwa amwambie maneno mazuri mke wake, amsifu, amwambie maneno mazuri. Hivi ndio inavyotakiwa mume. Lakini mume kwenda kumkashifu mke, kumwambia kama wanawake wale, au kama mwanamke akijitia poda, unamwambia umejitia poda kama albino, umekuwa kama albino, umekuwa kama ngochiro. Sasa hii ni kashfa. Mume hatakiwi amkashifu mke wake kwa maneno hayo mabaya. Mwanamume hatakiwi amsifu mke wake kila alivyo, amsifu mke wake. Hii inamtia mapenzi yule mke. Lakini unamwambia mwanamke kama ngochiro, hii ina maana gani? Ina maana unamkashifu asikupende. Falwajibu alaika ayuha zawju alkarim, kwa hiyo wajibu juu yako mume mtukufu, an tastamia bizawjatika saliha allati turidu an tamlaa ainaika kay la tahtaja an tandhura ila alharam. Ni wajibu juu yako mume kumsikiliza mke wako mwema ambaye anataka kuyajaza macho yako ili usihitaji kuangalia haramu. Anataka kuyajaza macho yako umwangalie yeye peke yake bila kuangalia wanawake wa watu ambao ni haramu. Waqad kunna nisa'u salaf yaf'alna dhalik, walikuwa wake za watu wema waliopita, sahabiyat, walikuwa wakifanya hivyo, wakijipamba kwa ajili ya waume zao. Bal wa nisa'u nabii sallallahu alayhi wasallam fa'alnahu ani tazayun, bali wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakifanya hivyo, walikuwa wakijipamba kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahadhi Aisha ummul mu'minin as-siddiqa bintu as-siddiq radhiyallahu an abiha wa anha. Huyu mama Aisha, mama wa Waislamu, mama Aisha mkweli, binti wa mkweli Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu an abiha wa anha, Allah amridhie baba yake na amridhie pia mama Aisha. Taqussu qissataha ma'a zina, anaelezea kisa chake pamoja na kujipamba. Fataqulu, anasema mama Aisha radhiyallahu anha, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliingia kwangu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faraa fi yadi fatakhatin min wariq, akaona katika mkono wangu kuna ringi zile za fedha, kuna ringi zile za fedha zinazovaliwa katika vidole. Faqala, mtume akauliza, ma hadha ya Aisha, nini hii e Aisha? Faqultu, nikasema, sana'tuhunna atazayyanu laka ya Rasulallah, nimevaa hizi ringi ili nikupambie wewe ya Rasulallah. Sana'tuhunna atazayyanu laka ya Rasulallah, nimezivaa hizi ringi ili nikupambie wewe ya Rasulallah.
Kwa hiyo Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa akimpambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hakadha nisau salaf, na kama hivyo wake wa salaf pia walikuwa wakiwapambia waume zao. Akhi alkarim, in kana hunaka ma takrahuhu ala zawjatik au tulahidhu alaiha shay'an fawajjihha bilhusna. Ndugu yangu mtukufu, ikiwa kuna kitu ambacho unakichukia kwa mke wako au unakilahidhu, unakifikiria na kukiangalia kwa mke wako, fawajjiha bilhusna, muelekeze mke wako kwa njia nzuri. Muelekeze mke wako kwa njia nzuri, sio njia ya kashfa. In kana hunaka ma takrahu ala zawjatik, ikiwa kuna kitu unachokichukia kwa mke wako, au tulahidhu alaiha shay'an, au unafikiria kitu chochote kwa mke wako kibaya, fawajjiha bilhusna, mwelekeze kwa njia nzuri. Mwelekeza kwa njia nzuri tu. Mimi naona huu wanja usijitie wanja. Uwanja usijitie wanja, mimi naona usijitie, macho yako yanatosha kabisa, mimi nikuangalia nafurahika bila kujitia wanja. Ukiona kwamba ule wanja unamtisha yule mke, naam. Lakini ukiona kwamba hajitii wanja, akatia wanja anakuwa mzuri, pia unamwambia kwa njia nzuri, mimi naona utie wanja, macho yako yatapendeza zaidi. Kwa njia nzuri tu, kwa njia nzuri, kwa maneno mazuri unamwambia hivyo. Lakini ukimwambia kwa njia mbaya, we bwana, ukijitia wanja unatisha, ukijitia wanja unakuwa kama tumbiri, unakuwa kama nyani. Sasa hiyo ina maana gani? Moja kwa moja unamchukiza yule mke. Kwa fawajiha bilhusna, mwelekeze kwa njia nzuri, wala tuanif, wala usimfanyie nguvu. Walaka fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, na wewe una kwa mtume wa Allah kiigizo kizuri. Wewe mwanamume una kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kiigizo kizuri. Mtume hakuwa akiwaambia maneno mabaya wake zake. Fakhatimatu alhadithi sabiq fihi at-tawjihu min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, hatima ya hadithi iliyotangulia inakuelekeza mwelekezo kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fataqulu Aisha radhiyallahu anha, anasema mama Aisha radhiyallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ile mtume alipomuuliza mama Aisha, ma hadha ya Aisha, faqultu sana'tuhunna atazayyanu laka ya Rasulullah. Alipokuwa mama Aisha anavaa ring zile za fedha kwa ajili ya kumpambia mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasema inaitwa fatha ikiwa haina kito, ikiwa na kito inaitwa khatam, pete, lakini ikiwa ni ring tu peke yake inaitwa fatha. Kwa hiyo hatima ya hadithi hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mama Aisha radhiallahu anha, atuaddina zakatahunna, je unatoa zaka zao? Hiyo fedha uliyoivaa katika vidole, je unatoa zaka zao? Qultu la, nikasema hapana, au masha Allah, au anavyotaka Allah nilivyosema. Qala, Mtume akamwambia huwa hasbuki minan nar, basi hiyo ni tosha yako ya moto. Kama huitolei zaka, huwa hasbuki minan nar, hiyo fedha hiyo ni tosha yako ya moto. Hii ni moja katika dalili zinazoonesha kwamba mapambo anayoyavaa mwanamke, aidha hiyo ni fedha au dhahabu, ni lazima ayatolee zaka kila mwaka. Pete, mikufu, bangili, kila kitu kile cha mapambo anachokivaa mwanamke ni lazima akitolee zaka kikifikia kiwango chake. Faruwaidukum ayuha rijalu bilqawarir, waoneeni huruma enyi wanaume, waoneeni huruma wanawake. Faruwaidakum ayuha rijalu bilqawarir, waoneeni huruma enyi wanaume, waoneeni huruma wanawake. Fataadabu biadabi nabii sallallahu alaihi wasallama tuflihu wa tasadu, jifundisheni adabu za Mtume, fuateni adabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtafaulu na mtafurahika. Wa iyyaka iyyaka wadhulma, na tahadhari tahadhari ewe mume, dhulma, tahadhari tahadhari kumdhulumu mke wako. Fanasihati likulli zawjin Alla yadhlima zawjatahu. Abu Furaihan anamalizia na kusema nasaha zangu kwa kila mume asimdhulumu mke wake. Fanasihati likulli zawjin alla yadhlima zawjatahu, nasaha zangu kwa kila mume asimdhulumu mke wake. Wa fil hadithi an Abi Dharr radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما روى عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Katika hadithi sahih iliyopokewa na Abu Dharr radhiyallahu anhu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi alizozipokea kutokana na Allah tabaraka wa taala, hii ni hadithi al-Qudsi, annahu qal, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alisema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma kwa nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeijalia dhulma baina yenu ni yenye kuharamishwa, fala tadhalamu, msidhulumiane. Inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, si dhulumu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Kwa hiyo ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, enyi waja wangu mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama, nimeijalia dhulma baina yenu ni yenye kuharamishwa. Fala tadhalamu, kwa hiyo msidhulumiane. Waqad ahsana man qal, amefanya vizuri aliyesema wa dhulmu dhawi alqurba ashaddu malalatan ala an-nafsi min waqi al-husami al-muhannadi. Huo ni Tarfa ibn al-Abdi. Tarfa ibn al-Abdi mshairi huyu anasema wa dhulmu dhawi alqurba ashaddu madalatan ala an-nafsi min waqi al-husami al-muhannadi, kuwadhulumu wenye undugu, kuwadhulumu wenye undugu ashaddu madhala, kunaumiza zaidi, ala nafsi, kunaumiza zaidi juu ya nafsi, min waqi al-husami al-muhannadi, kuliko kukatwa na upanga wenye kutengenezwa na vyuma vya Hindi, vya India. Wa dhulmu dhawil qurba ashaddu madalatan, na kuwadhulumu wenye undugu, kuwadhulumu ndugu zako, jamaa zako, mke wako, watoto wako. Wa dhulmu dhawil qurba ashaddu madalatan, kuwadhulumu wenye undugu kunaumiza zaidi, ala nafsi, juu ya nafsi, min waqi alhusami almuhannadi, kuliko kukatwa na upanga mkali wenye kutengenezwa na vyuma vya India. Kwa haifai, ni haramu mume kumdhulumu mke wake, mume kumkaripia mke wake kwa haya tuliyoyasema. Mke anajipamba, mume anamkashifu na kumbeza na kumkwaza mke wake, pamoja na kwamba mke amekaa dakika 10 nzima au saa nzima anajipamba kwa ajili ya mume, anakuja mwanaume ule na kuja kumkashifu mke wake kwa mapambo hayo. Hiyo ndiyo at-taali ala zauja, na huyo ndiyo almutaali ala zaujatihi. Ni jambo la haramu, ni kumdhulumu yule mke, na dhulma ni haramu. Hadha wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.